Eh. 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 Mm. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama ambao hufanya kazi njema hapa ya kuosha kanisa, kuhakikisha kanisa ni repo venye iko. Hii ni kazi inafanyagwa, ni kazi gumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hii kazi yote mnafanyaga haikuwagi ya bure. Mungu anaonaga hiyo kazi yote mkiifanya. Bwana asifiwe. Kwa nyinyi ambao mnajitoleaga, mnafanya hiyo kazi yote sababu sio kulipwa. Mungu anasema hiyo kazi anaionaga na mnaabua kila mtu apokee baraka ya aja. Ni nimo. Mundu kibao na makofi mega ni kwenda kirathimo. Hii kanisa hii kuweka hizi vitambaa ikuwa kazi mchezo. Na kuwa kazi gumu na inabidi tu walipwe na Jehova. Hatuwezi kuwalipa hata tujitakie namna tutake namna gani. Hiyo ni kazi ambayo watu hulipwa na Jehova. Hivyo wenye ambao hutengeneza hivi vitambaa na kuosha kanisa inakuwa safi venye iko. Mungu anasema wapokee hiyo baraka ya ajabu. Jehova. Eh. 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 Mm. Jehova. Master. Q. Dia. Eh. Eh. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ni Mungu tena ongea na anasema ya kwamba kazi ya Mungu sio watu wote huitakia mema. Mnaelewa? Sio watu wote huitakia mema. No wĩra wa Ngai, kazi ya Mungu mwenye kuitetea ni Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na watu Mungu ameongea hata hapo mbeleni area hii na maili yenye imezingira kanisa kuongea sana, na wengi wanapoongea wanasema ati matieciragia kanitha ĩno ĩgũkinya hau ĩkinyĩte. Tondũ ũcio ũngĩka andũ mahanaga atĩa? Atĩ nĩrigithĩtie andũ tutiĩraga nĩ ũguo. Tena ũcio ũngĩ tunaenda kabisa sisi. Ũcio ũngĩ tuthiĩte biũ, tamwambie tunaenda, tumeenda kabisa. Na angĩ nĩ makuĩtwo nĩ roho ũrĩkũ? Kanitha o ĩno kwĩ andũ mambarairio magongona na makarutwo wega-inĩ wa Ngai. Ngai araiga wĩra wake ndũkarũgama. Hautawahi simama. Hata wengi ambao wanafanya hii kazi wamekuwa wakiifanya wakiendelea na kazi njema ya Mungu. Inafika mahali maroho mabaya inainuliwa, maibada inainuliwa, unakuta mtu alikuwa mzuri kanisani hayuko tena. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema ya kwamba wataongea tu, lakini finally kazi ya Mungu itarimeni ya Jehova. Na hii hakuna wakati inaniwekaga bila usingizi. Hata kama unasikiaga napitiaga, nikiamua kulala ni kulala. This is why I'm healthy. Mungu ako na mimi, anapelekana nami na boma yangu. Why? Kazi ni yake, lazima aende nayo. Na nakwira atiriri, ndũngĩgiria andũ akwaria meke atia? No finally rĩ, mdomo itanyamazishwa na mwenyewe. Haleluya. Sikuna Mungu mbinguni. Jehova. Eh. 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 Mm. Eh. Eh. Sio kanisa ndĩgĩthire mũno maraiga atĩ kuna hata watu wanaomba ndĩgĩthire mũno na ndĩgũkũ werekeire. Unajua sasa hii kanisa ionekanangi tu hapa ndani, inaonekana mbali tena zaidi. Hivyo kuna maroho inasema Ngai, Ngai megũthiaga nakũ? Ni ati ũũ. Hii kanisa kwani ni aina gani? Bwana asifiwe. Nimekuambia kama kuna mahali unaenda mawe lazima mawe irushwe. Lakini si kuna Mungu mbinguni. Mungu anasema maibada ni mengi imekuwa ikiinuliwa, lakini Mungu amebaki kuwa Mungu wa kila ja. Hey Jehova. Eh. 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 Hivyo kuna watu wamekuwa kwa wiki, kwa mwezi moja na wiki kama mbili hivi. Kuna watu wamekuwa wakiketi mahali watu watano hivi. Watu watano, Mungu anasema watu watano, na huo muda wote wa mwezi na kitu na wiki mbili hawajakuwa wakikutana waongee kitu kingine, wamekuwa wakikutana waongee mambo ya hii kanisa. Na hawaongei positively, hapana, sio venye ati wataleta viti hapa ama kanisa itaendelea. Ni kũrigwo mwaki ũyũ nĩ wana. Kai mwaki ũyũ ũkiumĩte naku? Huu moto ni moto aina gani? Haleluya. Wanaongea, lakini Mungu anasema kutoka leo amewasambaratisha in the name of Jesus. Amewasambaratisha katika jina la hakuna mtu atapatana na mwingine tena, na no mariũranagia kai gwathire atia.
Kwani kulia namna gani? Ni watu watano hivi. Kukaa tu chini mahali wanaongea na wanakula, imagine hizo na makali ya vio. Wanakula, wanakunywa, wanaongea mambo mengi. Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu mwaminifu. Jehova. Niguo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Na lakini Mungu anasema katikati ya watu hao watu wote kuna watu wawili ambao lazima Mungu ataadhibu. Ati sababu ni kumzoea, walimzoea Mwenyezi. Ni kwa hivyo katikati ya watu watano hata kama wamesabaratizwa, watu wawili katikati yao watu lazima wataadhibiwa, ni sababu wanajua kuna Mungu, wameona Mungu akitenda kwa wao na ameitenda maishani mwa wengi wakiona, alafu mtu anakaa chini apangie kazi ya Mungu venye hapapo hakufai. Mungu anasema kanisa yake itaendelea. Bwana asifiwe. Watu watazidi kufurika mara hapa. Hini wao watu wawili kuna kuadhibiwa. Ni mwathani woiga. Kuna kuadhibi. Nilikwambia juzi kuna ile ka nchi fulani ka Amaleki. Wakati Israeli walikuwa wanatoka Misri, Firauni alipokimbizana na Wanaisraeli, kale ka nchi ka Amaleki kaliingilia. Hiyo ni First Samuel 15. Kienda pale chini. Kuna wale Wanaisraeli wale wa Amaleki waliingilia ile vita ambao sio yao, na akaanza hata wao kukimbiza Wanaisraeli wakipanda mlima fulani. Hata kama Firauni na watu wake walimalizwa, pia mali nasema Saulo alimwagiliwa mafuta na akaambiwa sasa kuna kainchi kengine ka Amaleki kalishikania na Firauni na watu wake kukimbiza watu wangu wa Israeli. Waende wamalize wote. Wĩra wa Ngai no ũtũme mũndũ athire na ariganĩre. Tena ũcio ũngĩ wĩra ũyũ ti mwega ũguo wendaga kwĩmenyererwo. Hinya ũyũ, hii nguvu tu inaponyaga, hii nguvu tu inainuaga, mnafurahia, mnapiga makofi huku. Hinya ũcio ũngĩkũgarũrũka na ine other way, ni kuna kuaga kukali. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩtũra imenyerere kwĩ Ngai matu-inĩ. Andũ acio erĩ ũkwenda mekwo atĩa nĩ Ngai we, ũngĩũria mekwo atĩa, ũngiuga mekwo atĩa? Tũmatigĩre Ngai mone ũrĩa mekuona. Ĩkorwo nĩ we. Naiguo nawe mwaria nĩ ngũĩ rĩmwe. Tori ũcio ũngĩ, hebu uliza your neighbor. Anapokutana na rafiki yake anaongeaga magani ya kanisa. No kama mwathani agweta marĩtwa nũ? Kuna watu wawili katikati ya watu watano. Mungu anasema wamemzoea Jehova. Yaani watatu wamesamehewa katikati yao, lakini wawili wanaonekana ni kumzoea na kumzoea na kukosa heshima na Mungu. Na Mungu anasema haendi sana bila kuadhibiwa. Mutego ni mwe evangelist sasa shida ni hapa. Mungu asemi ni nani. Alafu tuende nyumbani. Unaona hilo sio wali hawaeki. Mungu adhibu, Mungu ni mkali. Mimi kuna mtu nakumbuka aliamua sitahubiri Kristo siku moja. Kuna mtu aliamua sitahubiri Kristo na akaamua yeye mwenyewe. Kafika wakati Mungu akasema niachie huyu. Mungu akataka kumfanya mabaya hata kumuua pia. Mwambie usiue mama, kuna watoto wadogo sana hai, ako na maisha yake ya kudumu duniani. Mungu akaniambia hata kama sitafanya kitu na yeye sababu umenililia. Mimi nitamwona. Mungu akaniambia nimfanye nini sasa? Sababu lazima kufanyike kitu. Nimfanye nini kama Mungu? Mwambia Mungu huyu mtu sababu tumesubuana, mumesubuana yeye na yeye biguni, ni ondoa tu huku, ondoa tu huku, mpeleke kona zingine za nchi. Nchi ni kubwa, mpeleke kwingine. Sababu kulingana na mambo venye ilikuwa mabaya. Bwana asifiwe. Na alipitishwa kwa kazi yangu. Alipobeba vitu sababu alihamishwa. With 3 days alihamishwa, vitu ikawekelewa kwa pick up na alipitia kwa my workshop mahali kwa nimeajiriwa kitambo. Na ikapita hapo na akaniambia ndagithie Njoroge. Rĩu kaba mũndũ angĩeherio itũra handũ honere thĩna harĩa tũrĩ ithuĩ. Kwa moko igũrũ twĩre Ngai ũguo. Simama juu mahali uko. We, he? Bwana asifiwe. Ukisikia roho imesema ama Mungu anasema ni roho ya kuzoea Jehova. Roho ya kuzoea ni ba sababu kuna watu wanafanya mambo kimakusudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapo visit na anapowakuta, ngoja awakute sababu wako area hii waondolewe area hii, Mungu abaki kuwa Jehova. Kana ti andũ a Ngai. Wae niguo.
Kama unataona kuu rĩrĩ kũu kũngĩ na huko kwingine ondokee kanisa. Na mambo yote itakuwa mazuri na itakuwa mema. Sababu Mungu akiamua kutembea mahali anatembeaga na kuna mambo hufanya. Haleluya. Na tutaki sisi mambo mengi, ngoja Mungu atetee kazi yake na hiyo njia. Inua mkono juu tuombe. Jehova, tunakushukuru na tunakuinua Mwokozi. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Jina lako Mwokozi twaliinua na twalipa sifa. Hii kazi yako ni kweli ni bali imetoka na hapo imefika Bwana, imegharimu mkono wako. Jehova, tunasema ni asante. Leo kupitia sifa na kupitia unabii wako Bwana, umetufunulia siri ambazo ni nyingi Mwokozi, ya kwamba kuna watu watano wamekuweka chini mahali wakinena kuhusu kazi yako Mwokozi. Jehova Jireh, na wanainena negative Jehova. Umewasema ni sababu Mwokozi unatupenda. Sasa hivi hata Jehova Jireh, sababu wewe ni mwaminifu, umesema watatu umewasamehea Jehova, lakini kuna wawili tayari wamekuzoea. Jehova, wote wamei kukuzoea maishani hii Jehova Jireh, na ambao